Changamoto ya kwanza ni maji. Ndio akasema basi nyinyi mtaangaliwa kwenye mradi wa maji ya kutoka Lake Victoria ambayo yatafika Tabora alafu yaje huku yaendelee na kwingine. Mheshimiwa Magufuli oye!
Oye!
Nichukue nafasi hii kuishukuru sana serikali yetu ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Magufuli, rais wetu, kwa sababu yeye ndiyo ambaye TASAF iko chini ya ofisi yake. Sijui kama huwa mnawaambia TASAF iko chini ya ofisi ya rais yeye mwenyewe. Kwa hiyo hizi fedha anazosema wanaziletea, zile tunazoletewa, wanapewa watu kusaidia kusomesha, wanasaidiwa kujiendeleza kimaisha, zinatoka chini ya ofisi yake yeye mwenyewe. TASAF iko chini ya ofisi ya rais mwenyewe Dr. John Pombe Joseph Magufuli. TASAF iko chini yake inayoangalia wazee na kuwapa kiasi kidogo kidogo ili waweze kujikimu. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais ambaye mfuko wake wa TASAF ndio huu unaotusaidia kwa utaratibu walioweka, lakini ndio huo huo mfuko ambao tumeuomba sisi kwamba kutokana na maji yalivyo na matatizo katika wilaya yetu, tukamuomba kiongozi wao ambaye anaitwa Ladislaus Mwamanga wakaturuhusu akatupa visima 10. Naomba tuvipigie makofi sasa. Maji oye!
Makofi, makofi,
Na kwa jinsi ambavyo tunawapenda nyinyi Kalembela, ndio mmo katika vile visima 10. Wewe fikiria wilaya yote hii ninyi mkawa miongoni mwa wale watakaopata maji katika visima 10 vinavyojengwa na TASAF. Jamani, mna haki ya kupiga makofi kabisa. Kalembela oye! Kama alivyotaja mwenzetu aliyetangulia kutoa taarifa, alisema wazi kabisa kwamba vijiji ambavyo vitapata maji hayo ni vile ambavyo ameshavitaja hapa. Ametaja Katunguru, Kalembela, Tebela, Sipungu, Mapambano, Motomoto, Utenge, Kamalendi, Kiwa na Milambo.
makofi, makofi.
Kwa hiyo nyinyi ni miongoni mwa watu ambao mlifikiriwa kutokana na shida kubwa iliyoko hapa, ndio tukaamua basi kisima kije hapa. Hongereni sana. Kwa hiyo nichukue nafasi kuishukuru sana TASAF. Naomba mwakilishi wao aliyeko hapa kutoka makao makuu Leopold atupelekee salamu nyingi kwa mtendaji mkuu na TASAF yote kwa ujumla kwamba tumefurahi, tumeshukuru